Wafanyabiashara ambao unakuta mtu anataka kuanza biashara, ana mtaji.
Mm.
Hapa tayari umeshasema fedha ni nini. Mi nafikiri tungeanza nao wafanyabiashara tunapozungumzia fedha kwa upande wao.
Mm. Mm. Jambo la kwanza kidogo nirudi nyuma kidogo kwamba hata wafanyabiashara wajue kabisa wateja hawaji kununua bidhaa.
Mm. Mhm. Ah.
Jambo la kwanza wanakuja kumnunua mfanyabiashara mwenyewe.
Wanakuja kununua wewe unayefanya biashara.
Yaani wewe unafanya biashara ndio unakuja kununuliwa pale.
Mm.
Bidhaa ni kitu cha mwisho.
Mm.
Sasa wengi wafanya biashara wanakuja kukosea kwa sababu focus yao kubwa ni kwenye bidhaa, baada ya focus kubwa kukua wenyewe kwanza.
Mm.
Kwa sababu kuna kwa mfano unaenda kununua bidhaa fulani labda ni dawa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mfanya biashara ukimuuliza hii bidhaa ina faida gani hajui.
Eh. Kwa sababu na yeye mwenyewe kanunua pasina kujua matumizi yake.
Yes, ajui, ndio ajui. Anaweza kukwambia kwamba ni 15,000.
Eh.
15,000 faida yake ni nini?
Mm.
Ipi utofauti wa dawa hii na hii? Hajui. Kwa jambo la kwanza mfanyabiashara lazima kwanza aijue bidhaa yake ikoje.
Mm. Mhm.
Kabla hajaanza kuambia watu hii ni bora nini? Ah, ni bora kwa nini?
Eh.
Yaani lazima uweze kutofautisha ili mtu mteja apate nafasi ya kuweza kunini kuchagua kitu ambacho ni bora.
Mm. Kuchagua. Yes.
Sasa kama yeye hajui, mteja hajui, alafu na mfanyabiashara naye hajui tena.
Mm.
Maana unakuta huyu mfanyabiashara atakosa wateja wengi sana.
Mhm.
Labda wale wateja ambao hawapendi kuuliza hii faida yake nini, anaweza kuchukua kitu chochote kile.
Yes. Eh, kuna yule ambaye akifika yeye ukimtajia bei amelipia ameondoka.
Ameshalipia ameondoka. Ni tofauti.
Mm.
Sasa wateja wengi wanapenda kuuliza nitapata nini kwenye hiyo bidhaa.
Mhm.
Kwa akimaliza kwanza yeye mwenyewe akajua bidhaa yake ikoje, akakaa katika yani amini kwamba appearance nzuri ya yeye kumuonekano amini.
Mm. Mm.
Na baada ya muonekano ndo akaenda kwenye bidhaa yake.
Mm.
Ile bidhaa yake imepackage kwa ubora, imekuwa nzuri katika ubora mzuri, huyo mteja anaweza kainunua kwa vizuri kwa sababu kwanza kamfuata yule mfanyabiashara, mfanyabiashara kamuonesha utofauti wa bidhaa yake na bidhaa zingine.
Mm.
Na baada ya hapo ameenda kwenye bidhaa, mteja anakuja maanake unajua swala zima la kutoa hela sio swala jepesi.
Eh.
Mpaka mtu anakuja kutoa hiyo hela sio swala jepesi.
Yes, kabisa.
Maanake huyu mfanyabiashara ndo anaamua huyu mtu anunue vitu vingapi au asinunue vitu, asinunue.
Mm. Anunue au asinunue. Yes. Mm.
Na ndio maana kuna ile mbinu, kuna mteja yule mfanyabiashara anakuambia jaribisha. Yeye ni mbinu, jaribu kabisa.
Mm. Jaribu kabisa eh.
Ile ni kwamba inakuingizia wewe hatia kwamba nimejaribisha na niache.
Yaani inanukia eh. Mhm.
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo angalia sasa, maana huyu mfanyabiashara mwenyewe ameshajua kwamba nifanye kitu gani kabla ya bidhaa hii.
Mm.
Bidhaa inaweza kuwa ni ile ile lakini ikanunuliwa kwa gharama kubwa kulingana na mfanyabiashara alivyo.